Kana a'dhamu ma yakhafu minhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anachokihofia kikubwa zaidi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, juu ya umma wake huu, allisanu, ni kiungo kinachoitwa ulimi. Ulimi ni katika viungo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hofu nacho zaidi juu ya ummati Muhammad. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fitina ya ulimi ambayo ni kubwa zaidi. Qala Sufyan ibn Abdillah radhiyallahu anhu, alisema Sufyan mtoto wa Abdillah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, kulli fil islami qawla, niambie mimi sahaba wako katika huu Uislamu neno au tamko, la asalu anhu ahadan ghairaka, tamko ambalo siwezi kumuuliza mwingine yoyote kinyume na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akasema kumwambia Sufyan, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma staqim, kisha uwe na msimamo baada ya kumwamini Allah jalla fi'ala. Na wengi leo tunadai ya kwamba tuna imani, lakini maal asafi shadid, ule msimamo wa kuthibitisha ya kwamba nina imani, msimamo huo Waislamu wengi hawana. Kwa sababu gani? Lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa vitendo ndio upo fasaha na kumfahamisha mtu wewe ni nani kuliko unapoongea. Sasa ukitaka kumjua mcha Mungu, muangalie matendo yake anayoyafanya. Yale matendo anayoyafanya ina maana ya kwamba ndiyo mambo ambayo yako katika moyo wake. Akiyafanya ya imani ya kumridhisha Allah jalla fi'ala, tambua ya kwamba ndani ya moyo wake kumejaa iman, kumejaa yaqeen mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimwona mtu anayafanya machafu, anayafanya maovu, yeye ndiyo mzinifu, yeye ndo msengenyaji, yeye ndo mlaji riba, yeye ndiyo mwizi, yeye ndio kila aina ya machafu yupo nao, tambua ya kwamba hayo machafu anayoyafanya ndiyo yapo ndani ya moyo wake kama ule. Na ndio maana nakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alisema maneno haya: katika moyo au katika mwili wa mwanadamu kuna kiungo. Kiungo hicho kinapokwenda kutengea na kuwa sawa na kunyooka, mwili wa mwanadamu utakuwa sawa. Na kiungo hicho kinapokwenda kupinda, ina maana mwili wa mwanadamu hautokuwa sawa. Mtume akasema, jueni na kutanabahi, kiungo hicho ni moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo yale ambayo unayoyafanya ina maana yanatokea ndani ya moyo. Yakiwa ya kheri, ina maana yanathibitisha imani yako. Ikiwa ni shari, ina maana imani yako haiko sahihi. Unacheka na watu kwenye uso wako, unaficha maovu yako, mabaya yako, kumbe ndani ya moyo kuna uchafu ambao ni uvundo umeoza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba wake, kul, sema amantu billahi, nimemwamini Allah, thumma staqim, kisha uwe na msimamo. Qultu ya Rasulallah, nikasema kwa mara nyingine, ewe mtume wa Allah, ma akhwafu ma takhafu alayya, ni kitu gani ambacho unakihofia zaidi juu ya mimi sahaba wako Sufyan? Fa akhadha bilisani nafsihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akashika ulimi wake, thumma qala hadha, kisha Mtume akamwambia sahaba wake, ni huu ulimi ndio ambao nauhofia juu ya huyu ambaye ni mwanadamu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2410. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3223.